Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu milele, amina. Karibu tusikilize somo la Injili na somo la kwanza la leo. Somo la kwanza inatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 15, na somo la Injili inatoka katika kitabu cha Marko sura ya 8 aya ya 11 hadi ya 13. Katika somo hili la kwanza tunasikia hadithi ya kwanza ya familia ya wanadamu, Kaini na Abeli, watoto wa Adamu na Hawa. Hadithi hii ni ya kipekee kwa sababu inaonyesha mapenzi ya Mungu kwa wanadamu, huruma yake na umuhimu wa kufanya mambo kwa moyo safi mbele za Mungu. Pia katika hadithi hii inatufundisha kuhusu uhusiano wetu na Mungu na pia na jirani zetu. Basi karibu tusikilize tafakari hii tukiongozwa na vipengele vichache tu. Kwanza tuanze kwa kutafakari sadaka ya Kaini na Abeli ikihusishwa moyo wa sadaka. Katika somo hili la Mwanzo sura ya 4 aya 3 hadi ya 4 tunasoma kuwa Kaini alileta matunda ya shamba lake kama sadaka kwa Mungu, wakati Abeli alileta mwanakondoo wa kwanza na sehemu bora za mali yake. Mungu alikubaliana na sadaka ya Abeli, lakini hakukubali kabisa sadaka ya Kaini. Hii inatufundisha kuwa Mungu anathamini moyo safi na hali ya kujitolea zaidi kuliko zawadi zenyewe. Mungu anataka tulete sadaka kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu, si kwa sababu ya kujionyesha au kwa ulazima. Na ukisoma katika kitabu cha Samueli sura ya 16 aya 7, Mungu anasema kwa Samueli, mtu huona kile kilicho mbele ya macho, lakini Mungu huona moyoni. Sadaka ya Kaini haikuwa na moyo wa kweli, ilikosa uaminifu na unyenyekevu mbele za Mungu. Hii inatufundisha kuwa kile tunachotoa kwa Mungu kinapaswa kuonyesha upendo wetu wa kweli kwake, si kwa ulazima au kwa kutafuta kutajwa mbele za watu. Vile vile katika somo hili la Injili na somo la kwanza, Mungu anatuasa sadaka zetu tunazotoa zisiwe kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine ili watuone kwamba na sisi tumeweza kusaidia au kutoa sadaka. Basi Mungu anatualika tukatoe sadaka kwa moyo safi na moyo wa unyenyekevu na sio kwa majivuno. Wivu wa Kaini na mauaji ya Abeli. Katika Mwanzo sura ya 4 aya 5 hadi ya 8 tunasoma jinsi Kaini alivyokuwa na wivu kwa sababu Mungu alikubali sadaka ya Abeli na akakataa sadaka yake. Wivu huu ulizaa hasira na hatimaye Kaini alimuua ndugu yake Abeli. Hii ni picha mbaya ya kile kinachoweza kutokea pale ambapo hatuko tayari kufurahia kwa ajili ya mafanikio ya wengine. Wivu na hasira pindi vinavyochukua nafasi moyoni mwetu vinaweza kutufanya tukafanya mambo ya kusikitisha kama vile mauaji, kuua kwa maneno au kwa matendo. Na ukisoma katika Mathayo sura ya 5 aya 21 hadi 22, Yesu anasema, mmesikia kwamba wahenga walisema usiue, na kwamba kila atakayeua atahukumiwa. Lakini mimi nawaambia, kila anayekasirika kwa ndugu yake atahukumiwa. Hapo Yesu anasisitiza kuwa wivu na hasira ni mambo ambayo yanaathirisha na kuhatarisha uhusiano wetu na Mungu na wenzetu, na tunaombwa kutawala hasira yetu ili tusije tukafika kwenye vitendo vya uovu kama mauaji aliyoyafanya Kaini kwa ndugu yake Abeli. Huruma ya Mungu kwa Kaini. Katika Mwanzo sura ya 4 aya 9 hadi ya 15, baada ya Kaini kumuua Abeli, Mungu alikuja kumhoji Kaini akimuuliza, yuko wapi ndugu yangu? Kaini alijibu kwa majivuno na kiburi, sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu kwa huruma yake alijua alichokifanya Kaini, lakini alimtaka atubu na alimtahadharisha kwamba dhambi ilikuwa imejaa mlangoni na imemvamia, kwamba damu yake Abeli ilikuwa ikimlilia katika mlango wake. Kwa hiyo Bwana Mungu alimuuliza ili aweze kukiri na kutubu, ili aweze kumsamehe makosa yake, ila yeye alijibu kwa kiburi na majivuno.
Ingawa Kaini alikubali kosa lake, Mungu alimwonyesha huruma kwa kumtia alama ya ulinzi ili asiuawe na mtu yeyote. Mungu alijua kuwa Kaini alikuwa katika hali ya dhambi na alimwonyesha rehema kwa kumlinda. Kwa hiyo baada ya kutenda dhambi, Mungu akamwambia, umelaaniwa na ardhi yako imelaaniwa, mazao utakaolima hayatostawi. Na akawa amekiri dhambi yake, akamwomba Mungu msamaha, na Mungu akamwekea alama kwamba atakayemuua Kaini na yeye atakuwa amekosa na hatosamehewa. Mfano mzuri kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 15 aya ya 11 hadi 32. Tunapata mfano wa mtoto mpotevu ambapo baba yake alimwonyesha huruma na upendo licha ya mtoto kuishi maisha ya upotevu. Baba alikubali kumkaribia na kumsherekea mtoto wake aliyetubu. Hii ni mfano mzuri wa Mungu ambao unatufundisha kuwa hakuna dhambi isiyosamehewa mbele za Mungu, lakini dhambi moja tu ya kumkufuru Roho Mtakatifu ndiyo dhambi ambayo haiwezi kusamehewa katika maisha yetu. Ukimkufuru Roho Mtakatifu, basi wewe hautosamehewa. Na kila mtu anayejiweka mbele za Mungu kwa toba anapata msamaha na upendo wa kweli. Basi tutafakari tena mapendo ya jirani. Hadithi ya Kaini na Abeli inatufundisha pia kuhusu umuhimu wa mapendo ya jirani. Mungu alimuuliza Kaini kuhusu wapi alikuwa ndugu yake, na alijibu kwa majivuno akionyesha kuwa alikuwa na mtazamo mbaya wa uhusiano wake na ndugu yake. Mapendo ya jirani ni kipengele muhimu katika mafundisho ya Biblia, na tunajifunza kuwa kila mmoja wetu ni mlinzi wa ndugu yetu au ndugu yake. Katika Mathayo sura ya 22 aya 37 hadi 40, Yesu anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndiyo amri kuu ya kwanza, amri kuu ya kwanza ya mapendo. Na amri ya pili ni hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunaona Kaini alikosa upendo kwa ndugu yake, kwa hiyo alishindwa kutimiza amri ya Mungu ya kwanza kupita amri zote, amri ya mapendo. Alikosa huruma na upendo kwa ndugu yake Abeli, ikampelekea kumuua. Na vile vile tunaona huruma ya Mungu na wito wa toba. Mwisho tutatafakari jinsi Mungu alivyomuita Kaini kumwambia kuwa dhambi ilikuwa imemvizia. Hii inaonyesha kuwa Mungu alikuwa akimtaka Kaini atubu na kuachana na njia yake ya uovu. Hata baada ya Kaini kufanya dhambi kubwa ya kuua kwa ndugu yake, Mungu alikubali kumlinda na kumuadharisha. Huruma ya Mungu ni kubwa kuliko makosa yetu. Inatufundisha kuwa na nafasi ya toba na msamaha kwa wote wanaotutafuta kwa dhati. Kwa hiyo inabidi tuwe na wito wa toba kwa Mungu, kwa sababu hamna dhambi isiyosameheka mbele ya Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya 9 tunaambiwa ikiwa tunakiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Huu ni uthibitisho wa huruma ya Mungu kwa watu wake, na kwamba kila anayetubu kwa dhati Mungu atamsamehe na kumtafutia toba ya kweli na atamfanya awe safi. Vile vile katika tafakari hii tutaona tafakari kutoka Injili ya Marko ambayo tutaisikia siku ya leo. Marko sura ya 8 aya 11 hadi ya 13, kujaribiwa kwa Yesu na Wafarisayo. Katika Marko tunapata picha ya Yesu akikabiliana na majaribu kutoka kwa Wafarisayo. Wafarisayo walimjia Yesu kwa lengo moja, kumjaribu na kumshawishi kwa ishara ya mbinguni. Ingawa Yesu aliona kwamba walikuwa wanajaribu kumtega, alijibu kwa hasira na akaondoka kutoka pale akielekea upande mwingine. Kipengele hiki cha maandiko kinatoa mafundisho muhimu kuhusu imani na majaribu na ishara za Mungu, na kinatufundisha kuwa hatupaswi kutafuta ishara tu ili kuamini, bali tunapaswa kuishi kwa imani thabiti.
Wafarisayo wanamjaribu Yesu kwa ishara. Katika Marko sura ya 8 ya 11, Wafarisayo walijua kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza na ishara, lakini badala ya kumwambia Yesu kwa dhati kuhusu mahitaji yao au maswali yao, walimjia kumjaribu kwa kutaka ishara za mbinguni ili kuthibitisha umoja wake na mamlaka ya Mungu. Hii inaonyesha hali ya mioyo yao ambayo ilikuwa na shaka na hofu badala ya imani ya thabiti. Kwa hiyo Mungu anatualika tusimjaribu Bwana Mungu wetu, bali tuwe na imani na yeye. Tusiwe kama Mafarisayo waliotaka kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo ili wampime imani yake. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 aya kwanza hadi ya 4, Wafarisayo na Masadukayo walikuja kwa Yesu wakimwambia, tupeni ishara kutoka mbinguni. Yesu aliwajibu kwa kusema, naviambia vizazi hivi hakitapewa ishara nyingine isipokuwa ishara ya Yona. Hapa Yesu anawafundisha kuwa ishara ya kweli inayohitajika kuonyeshwa ni ile ya Yona alivyokuwa tumboni mwa samaki kwa siku 3 na kisha akatoka, mfano wa kifo na ufufuo wa Yesu. Yesu alionyesha kuwa imani katika Mungu na maombi yake ni muhimu kuliko kutafuta miujiza. Yesu anajua vyema mawazo ya Farisayo. Yesu alijua mwanzo kuwa Wafarisayo walikuwa wakimjaribu, na Yesu alijua mawazo yao ya Wafarisayo na akatambua kwamba alikuwa wanamjaribu kumvutia ili wadhihirishe ishara za kimungu. Ingawa Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza, aliendelea kuonyesha kuwa miujiza au ishara hazikupaswa kuwa sababu ya kumwamini Mungu. Hii inatufundisha kuwa kwa sisi sote, Mungu hataki tu tuamini kwa sababu ya miujiza, bali kwa sababu ya imani thabiti katika neno lake na katika wema wake. Na ukisoma katika kitabu cha Yohane sura ya 20 aya ya 29, Yesu alimwambia Tomaso, kwa sababu uliniona umesema ninaamini, heri wale wasioona na bado wanaamini. Hapa Yesu anasisitizia kwamba imani ni bora. Imani bora ni ile inayojengwa kwa kumwamini Mungu bila kuona, kwa kuwa ni imani ya kweli inayoshikamana na neno lake na uaminifu wake. Na katika tafakari hii ya somo la Injili tutaona hatari ya kutafuta ishara badala ya imani. Katika Marko sura ya 12, Yesu alijibu kwa huzuni akisema, kizazi hiki hakitapewa ishara. Hapa Yesu anadhihirisha huzuni yake kwa sababu watu walikuwa wanatafuta ishara na miujiza badala ya kuwa na imani ya kweli. Kwa majaribu ya Wafarisayo, Yesu alionyesha kuwa haki ya kumjua Mungu na kumwomba haiko tu katika kutazama miujiza, bali katika kuishi maisha ya kujitolea kwa neno la Mungu na kujiamini kwa imani. Mfano mzuri kutoka katika kitabu cha Luka sura 16 aya 31. Yesu alisema, ikiwa hawakumsikiliza Musa na manabii, hawatakubali hata mtu akifufuka kutoka wafu. Huu ni uthibitisho kwamba miujiza ya pekee haileti imani ya kweli, kama vile imani inayotakiwa kujengwa juu ya uhusiano wa dhati na Mungu. Wafarisayo walikuwa wakitafuta ishara, lakini walikosa uhusiano wa kiroho na Mungu. Kwa hiyo hata kama tunatafuta ishara, basi tuwe na uhusiano na Mungu, ishara zetu zimuhusishe Mungu. Basi kwa kumalizia tafakari hii, napenda kuwakaribisha katika tafakari zinazofuata. Usikose na tafakari hizi za kutujenga na kutuandaa tunapoelekea kipindi kitakatifu, kipindi cha kumrudia Mungu, kipindi cha Kwaresima. Tuendelee kujiandaa kwa ajili ya Kwaresima. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.